Kipesile, we kipesile, kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile, kipesile wewe, naleta mabala.
Vipi bwana tunashtuana hivi? Kwani usiniite bwana? Alafu nakuja kuja na mashuka shuka unataka kuniua na pressure.
Dada, wewe ndio umenishtua kwa sababu naamka hapa nataka nijiandae masuala ya daku. Nashangaa nasikia geti linabamizwa kwa nguvu. Na kuona nje unatoka kwa nguvu alafu nakimbia tena kwa spidi. Nikasema na mimi ngoja nikukimbilie nijue kuna nini. Alafu nashangaa nakukuta hapo unashangaa shangaa. Shida nini kwa?
Mdogo wangu, yaani sijui nikwambiaje. Niwezi amini unajua. Nimeamka saa 9 hii. Nikasemaje nikajimwagia kwanza maji ndo nile daku. Nitoka kule daku nikafanya ibada. Sasa wakati niko bafuni nikasikia mlango wangu chumbani unafunguliwa. Nikajua ni wewe. Sasa nikasema mdogo wangu hawezi kuingia chumbani kwangu bila kugonga, hawezi kuingia moja kwa moja, hanaga tabia hiyo. Nikaita mara ya kwanza, kimya. Mara ya pili kimya. Nikasema sio kawaida, nitoke. Natoka. Naona mtu anakimbia. Kile kitambaa ambacho nimekitapika ndo kakishikilia. Hasa wakati bado nina wenge wenge, nikasema kwa nichungulie kwanza chumbani, inawezekana kachukua vitu vingine. Naangalia chumbani kila kitu kipo. Hajachukua kitu chochote zaidi ya kile kitambaa tu. Nikasema nimuwahi sa getini kabla hajatoka nimjue ni nani. Nafika pale getini, simuoni, si kapitia wapi, si karuka juu, sielewi. Nikafungua geti kwa nguvu nimwangalie ni nani na ana malengo gani ya kuchukua kile kitambaa. Nilikuwa naenda naye kabisa, nimefungua geti namuona kabisa huyu hapa mbele yangu. Napiga tu kikona hapa, simuoni. Yaani nikasema kajificha wapi, ndo nilikuwa namtafuta hapa, ndo nakuja unanishtua.
Wewe unatoka wapi? Nani amekupa kibali cha kuzurura usiku? Halafu unarudi sasa hivi ambao kunaelekea kucha. Wewe ni nani katika hii nyumba?
Wewe kama nani unauliza maswali hayo? Wewe ndo mwenye nyumba? Eh? Wewe si mbwa kama mbwa wengine tu ambao wanasubiri kula, kunyweshwa na kwenda chooni na kulala. Alafu hivi mimi unanichukuliaje? Unanichukulia unaniweza eh? Naongea na wewe, unanichukulia unaniweza eh? Sasa sikia nikwambie. Siku nyingine sitaki kusikia unaniuliza upuuzi upuuzi wako kama huo. Sijui umenielewa wewe. Umeshinda kulala, eh? Saa hizi mtoto mdogo unatoka nje unachunguza chunguza watu. Wewe. Wewe. Ukirudia kitu ambacho nitakuja kukufanya, hautakuja kusahau. Nitakuja kukuonyesha sura nyingine kabisa. Mpuuzi mkubwa wewe. Nipishe mimi. Wewe umechukua nini?
Dada, nishaelewa. Achana wa wapuuzi. Ni wale wale wamekuja tena. Sema sasa hivi wamekuja kwa aibu, wamekuja kuchukua ile mauchafu yao. Sasa mwizi gani anaweza akaingia ndani akaacha TV isije udege na vitu kibao vya samani, alafu akachukua litambaa ile ambayo umelitapika. Ni wale wale wachawi ambao wasiojielewa wamekuja kwa aibu kuchukua makorokoro yao mauchafu yao. Tena angalia wameondoka kwa aibu hapa. Wameshindwa hata kupaa, wamepita getini hapo. Tena sasa hivi dadangu, ukae ujue kwamba hawa hawezi kutamba hii nyumba tena, kwa sababu dadangu sasa hivi tupo kwenye imani. Ninaposema tupo kwenye imani inabidi uelewe. Na ndio maana unaona leo huyu amekuja hapa, wachawi wamekuja hapa, wamezurura zurura tu hapa, tena wameshindwa hadi kupaa. Wamepita geti tena wanakimbia mbio. Kwa sasa hivi ingekuwa hii nyumba dadangu ya watu wengine ambao hawana imani, hawana imani ya Mwenyezi Mungu, wangesumbuliwa tena na wangefanya vitu vyote hapa vieleweke. Kwa sasa hivi dadangu, tuwe kwenye imani thabiti, tumuombe Mungu sana. Tena kwa sasa hivi nikuhakikishie, Hawezi kutamba tena hii nyumba.
Naondoka nje siku. Nipe kitambaa changu. Wewe unaniweza.
Kwani kina umuhimu gani Sikupi.
Wewe mshenzi wewe.
Sikupi. Kwani kina umuhimu gani? Na sikupi. Yaani hapa sikupi. Yaani hapa leo tunauana.
Utanipa.
Yaani sikupi.
Utanipa.
Yaani sikupi, sikupi, sikupi.
Wewe mshenzi utanipa. Unanichukulia unaniweza? Sita. Wewe unamenyana na mimi mtu mzima wewe. Wewe mtoto mdogo wewe. Wewe. Mbona unanitafutia lawama unajua nitakuua. Wewe unashindana na mimi. Wewe. Sikupi. Utanipa. Utanipa. Wewe mtoto mdogo bado unanuka shingo na.
Halo, hey, hey.
Mdogo wangu, mimi mengine siwazi kabisa. Kinachoniwazisha mimi, Shehe alinipigia simu mchana akaniambia kesho asubuhi ulete hicho kitambaa, kwa sababu nilimuelezea hali halisi yote iliyotokea mpaka hicho kitambaa nilivyokitapika. Akaniambia kileta tukiteketeze, eh? Hasa anasubiria kukuche ili nimpelekee hicho kitambaa. Hawa watu wamejua juaje kwamba mimi nimeongea na shehe, wamekuja kukichukua hicho kitambaa? Ha, mimi nitafanyaje? Nitamwambia nini shehe?
Dada, mimi naona hiyo haina shida kabisa. Haina shida tena. Ingekuwa na shida wale wangekuja kama zamani, lakini mimi naona wamekuja kama vibaka, na maana wametoka hapa kwa aibu, wameshaona aibu. Cha muhimu hapa twende nyumbani tukajiandae na daku. Tukishamaliza kula daku tufanye ibada, inshallah tukipambazuka umpigie shehe simu mwelekeze kilichotokea. Lakini mimi na imani haisumbui kabisa.
Kudadeki.
Ba mdogo anaenda wapi? Na kwa nini apite hapa? Maana njia ni tofauti kabisa na njia ya kwenda kazini kwake. Nafikiri kashtukia kitu. Kuna jambo aliko sawa. Itakuwa kapajua anapoishi mama yangu. Siwezi kuruhusu kitu chochote kitokee.
Nani?
Mimi hapa baba.
Ah, nakuja.
Za asubuhi baba. Shikamoo.
Marahaba.
Samahani kwa kukuamsha baba.
Ah, usijali, kawaida tu.
Nilikuwa nina mazungumzo na wewe. Kwa nilikuwa naomba tuongee baba mara moja.
Ongea, mimi nakusikia.
Zamani baba, nilikuwa naomba ruksa nikanunue nguo. Maana si unajua tangia nimekuja nguo ni hizi hizi tu.
Pesa unayo?
Ndiyo baba, ninayo.
Basi kama unayo unaweza kaenda.
Huyu mzee ni kauzu kinoma. Sasa kashindwa nini kunifuata hapa? Angevuka kizingiti cha mlango wake nikamaliza kazi yangu. Hii ni ishara ya kwamba kibarua changu bado kizito. Sio rahisi kumshinda huyu mzee. Ila hapana, Shani lazima nishinde. Iwe mvua liwe jua, nitashinda tu.
Bamdogo. Bamdogo. Shikamoo.
Marhaba.
Asubuhi yote huku unaenda wapi?
Kuna rafiki yangu anaumwa. Anaishi pale mbele, kwa hiyo ndo naenda kumuona. Vipi na wewe unatoka wapi huko?
Mimi niliamka mapema sana siku ya leo kwa sababu nilikosa usingizi. Nikasema ngoja nifanye matembezi tu ya hiari kwa ajili ya afya yangu.
Sidhani kama umelala nyumbani Kipesile. Kwa sababu jana saa 8 usiku nimekuja chumbani kwako nikakuta haupo. Lakini sikushtuka. Nilijua tu kwamba umeenda kwenye shughuli zako. Kwa swala la kuniambia kwamba umeamka mapema kwa ajili ya matembezi, unanidanganya.
Ba mdogo, sio mimi tu, hata wewe. Hilo swala unaosema sijui unaenda kwa rafiki yako anaumwa ni uongo. Unanidanganya.
Kwa heri. Kaka, brother. Sasa samahani kidogo. Sasa hizi kaka. Kwema?
Kwema.
Dai sasa samahani. Kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye, alinielekeza vizuri tu, lakini sasa hivi nampigia simu hapatikani. Nilikuwa naulizia mtaa wa Sepi. Maana alinielekeza haya maeneo yote bado nayakumbuka, lakini na utafuta mtaa siuoni.
Mtaa wa Sepi. Kama nimepita si muda hivi, lakini nimekumbuka. Yapo tu nyuma hivi. Wewe nyoosha kunja kulia hivi utakuwa umefika mtaa wa Sepi.
Sawa, nashukuru sana kaka. Shukrani.
Na waamuruni, jikusanyeni, jilundikeni, nendeni mkaifunike ile nyumba, ba mdogo asione mwelekeo.
Yule dada alionielekeza kwenye simu alisema Makipesile anaishi nyumba ya kwanza mtaa wa Sepi, na huyu aliyotoka kunielekeza sasa hivi amesema mtaa wa Sepi upo kulia, ambapo ndo huku. Sasa mbona kuna mto na paonekani kama kuna njia wala nyumba yoyote karibu? Panaonekana kama msitu mkubwa katikati ya makazi ya watu. Sijui nifanyeje.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Anko, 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 amka, amka.
Dori, umenifanya nini hivi?
Anko, sijakufanya kitu, sielewi.
Dori, mimi nakujua vizuri. Akili yako naijua ipasavyo. Hakuna mtu mwingine anaweza kafanya ujinga. Nakumbuka mara ya mwisho mimi nilikuwa nimekaa zangu pale, wewe umekaa hapa. Halafu sasa hivi tunastuka kama tuko bichi vile. Nishakwambia Dori, fanya vitu vyote lakini sio kuumiza huu mwili. Haujui mkuu katumia akili kiasi gani mpaka kutengeneza huu mwili. Sasa nachohitaji hapa ni uniambie ukweli. Yaani kabla sijakutandika makofi, niambie ukweli.
We niguse uone. Unafikiri Wakenya atakubali umpige shemeji yao? Nipige kama Wakenya hawajakulamba kama kone. Ngoja niende zangu nyumbani nikabadilishe nguo. Tumekutwa na tsunami. Anko maiti. Leo tumepatikana. Hii babake mdogo Kipesile yule pale. Ngoja nimkimbilie haraka haraka. Wow.
Oh la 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 la, kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.